Pale na hata mzee atasikia.
Mtazamaji wa runinga ya Mwangaza, karibuni sana kwenye kipindi cha UpishiBora. Unaenda kutazama kipindi ya kupika wapi? Ni hapa tu Mwangaza TV ambapo tunasema ni tumaini lako. Last time tuliprepare pilau, watu wakatext pale YouTube wakasema ya kwamba lazima tupike nyama choma because tunaelekea December, right?
Yeah.
And mtazamaji, si uko peke yangu, tuko na ule chef wetu, chef wa nguvu, wanatupenda sana na sasa hata sisi tunawapenda kama Mwangaza. Najua hata wewe ukiwa mtazamaji pale unapenda Mosmos Batis.
But karibuni sana.
Jina langu ni Maureen Wanjiru, karibu sana.
Asante.
Yes.
Jina langu ni Chef Francis and tunawakaribisha sana kwa hoteli ya Mosmos Batis.
Aha.
Tunataka kuandia nyama choma leo.
Yes. Aha.
Kwa hivyo hii unaona hizi tumeweka onion and some water, garlic and ginger, yeah, or lemon.
Aha. Kaweka garlic, naona ginger, si ndio? Then kuna lemon na tu carrot.
Yeah.
Oh. So mi penye pote nishaienda nyama choma inakuanga hivi. Hii nyama tu unaipata tu imewekelewa ama imewekelewa tu, but you only this process. This is how you do it kama Mosmos Batis.
Unajua sasa lazima ukuwe na wale customer wetu wa Mosmos Batis.
Uh-huh. Yes.
Kuna ile style yetu ya kuchoma nyama.
Oh, so why put all this?
Hiyo tunaweka ndio at least ilete softness. Alafu sasa ukipika ukichoma unasikia utaisikia kwa umbali. Ndio mtu asikie yenyewe hiyo ni Mosmos spot.
Mosmos.
Yeah.
Hapa tu ni Mosmos. So hii ni tumaji tu ya kawaida.
Hapo ni Mosmos. Ni maji tu ya kawaida.
Oh, okay. So leo umesema tuende sasa. Unajua wanaume ndio wanapenda nyama choma.
Nyama choma. Yeah.
So you are like, hello, sijui kama niko na base.
Unaweza kuwa nayo.
Wanapigiana simu.
Yeah.
Uko wapi? Si leo tuende pale tukakule nyama choma.
Niko but yeah.
Aha. So why do you guys do this often? Nyinyi kama wanaume mnaenda tu have hiyo nyama choma, mnakuwa mkiongea nini? Wacha tujue leo wanakuwa wakiongea nini?
Tukiongea hii tukienda kukula nyama choma
Aha.
tunaongea mambo mingi sana kutoka ile kama marafiki, mnataka kuenda namna gani business, unaona vitu kama hizo.
Aha.
Yeah.
Oh. So hapo mnaenda kubuild
Tunakaa pamoja tukikula nyama choma, lazima tuongee story yetu ya biashara.
biashara. Okay. So inakuanga ni mmoja wenu ananunua ama ni nyinyi wote mtanunua?
Tunaweza nunua kama nyama mmoja wetu ananunua kwanza, ikiwa tamu sana tunaongeza ingine, mwingine anaitisha hivyo.
Aha. Aha.
Yeah.
So tunaweza tu ekelea tukiendelea tu kujua nini hawa watu wanaenda kuambiana huko.
Yeah.
Leo ni lazima tujue.
Yeah.
Alright.
So kuweka hivyo. Na sasa hiyo moshi toka hivi inatoka inaenda hivyo, unasikia watu wanaanza kusikia na hiyo nyama inatoa choma wapi?
Yes. Nyama choma, nyama choma.
Yeah, nyama choma. Sasa wakishasikia hivyo wanasema nyama choma ile ya Mosmos imeanza sasa.
Yeah. Aha.
Yeah.
Sasa kwa nini unashinda ukisema mos mos mos?
Mosmos ni ile kila kitu ni pole pole, pole pole na uende mbali.
Aha. Yes.
Yeah.
Okay. Pole pole ndio mwendo.
Ndio mwendo na utafika.
Okay. That's why akaita Mosmos Batis.
Mosmos Batis.
Na Batis ni kuwa marafiki. Mkaungana nyinyi kama marafiki.
Marafiki, yeah. Yeah, tuko kama ma friends.
Aha.
Yeah. Tunaweza kula pamoja, tunaweza ongea pamoja, tunaweza tembea pamoja.
Aha.
Yeah.
Okay. So nyinyi kama wanaume sasa mme call each other.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Nataka kuenda pale out nyinyi kama wazee. Kuna wengine hata wanaenda another extent, wanachinja mbuzi.
Tunachinja mbuzi.
So hadi huku you can do that hawa watu wanakuja and they talk, they have their discussion, vitu kama hizo.
Hata huku tu. Yeah. Yeah.
Wow. Haya, sasa tumefika, tuko tu hapo kwa call.
Yeah.
Hatujatoka kwa call. Sasa mnaitanana aje? Wewe beshi yako unamuita aje?
Tunataka unajua sasa nimefika ya kwanza.
Ehe.
Sasa itabidi nipigie mwenzangu ya kwanza nimuulize ako wapi. Mimi nishafika pale Mosmos.
Ehe.
Sasa tufanye namna gani?
Okay.
Yeah.
So unaweza kuja.
Unamuita sasa, unamwambia unaweza kaa.
Unaweza kuja. Nimewekelea nyama choma kwanza.
Aha.
Sasa kabla ufike itakuwa imeiva. Yeah.
So kuna ile ya kuonja kwanza mkiongea tu.
Yeah, tumepotelea wapi?
Umepotelea wapi? Life imekuwa aje? Vitu kama hizo.
Yeah, vitu kama hizo.
Yes.
Yeah.
Aha.
Na tunaendelea tu vizuri.
Mnaendelea tu vizuri. So mnanunua, mmoja ananunua kama kilo 1.
Mmoja ananunua kama kilo 1 ile ya kwanza. Hiyo unajua inakuanga tu ile ya kupitia pitia tu.
Kupitia tu. Kuongea tu story.
Tusikie kama kuna ile taste imepotea ama ile taste iko.
Okay, sasa hiyo kilo 1 ni ya kupitia tu.
Ya kupitia tu.
Ukiongea tu story kwenye mtu amepotelea.
So usikie kama iko, yeah.
Bado story ya business haijaingia hapo.
Haijaingia hapo bado.
Hey, I'm loving this.
Yeah.
Aha. Okay, so hii inaweza kuondolea hii ya ama
Hiyo tunaweza ondoa juu nishatoa nyama yote. Yeah. Kilo 1.
aha. Sasa yetu ni
So unaona kama yetu pia ni yetu ni kilo 1.5.
kilo 1.5.
Yeah.
So yetu itaenda hadi tuongee sasa, atuingie kidogo kidogo about familia.
Yeah.
Juu tumeambiwa ya kilo 1 ni ya kupitia tu maneno tu.
Kilo 1 ile ni kupitia tu ile, yeah.
Okay.
Hiyo ndio una test nayo, una test ukiongea tu ile venye umeshinda.
Okay, na venye life imekuwa and all that.
Leo imekuwa.
So mnaongea about all that. So kitu moja huwa inanishangaza. Do you people remember your family? Like sasa wewe umeenda umekula and nyinyi kama wazee, si ndio?
Yeah.
Ukienda home obvious utanuka nyama. Kama kuna kitu huwezi ficha ni nyama, samaki, hata chiko huwezi ficha, mtu atasikia tu hiyo harufu.
Oh, unajua? Aha. Samaki. Ni vizuri, unajua sisi watu tukishakula yetu tumeshiba.
Aha.
Tunasema choma ingine ile take away sasa.
Oh, ile ya takeaway.
Ile iende nyumbani.
Ah, that's good. Kama huwa mnakumbuka familia.
Yeah. Sasa kama tumekula kilo 1, kila mtu ananunua kilo moja moja anapeleka kwa familia yake.
Aha.
So anasema mimi nilipitia pahali nikachomelewa kilo 1, sasa nyinyi pia muendelee na hii pia.
I know. Yes.
Inakuwa sasa hata familia wanafurahi sana.
Yes. So mtazamaji, kama wewe ni tu ni a father there na hujaipelekea watoto wako nyama choma ama your wife or anybody else, na unaingia tu kwa nyumba, unajua the first thing mtoto hufanya ni kukimbilia baba yake, anamwelcome.
Unakimbilia babake.
So ni vizuri sana like hata akikuhaga aseme, "Eh, daddy, unanukia nyama."
Unanuka unanuka nyama choma.
Na saa hizo hata unamwambia, "Ah, nilikuwa tu nimepitia place." That's bad. So unastahili hata kadogo tu.
Watoto wa siku hizi unajua wanajua sana. Kama unanuka nyama choma wanajua, hey, kuna penye anapitianga.
Siku hizi nimejua aje. Next time si tuende na wewe sasa ndivyo itakuwa.
Ama aanze kusema mama anatuweka na mboga hapa na
Watu ni kuchapa tu greens pale.
yeah.
Hey, okay.
Unaona hata imeanza kutamtam.
Inatata. So nyama choma inatakanga unaipindua, unaanza ukipindua pindua kidogo.
Unapindua pindua ndio at least ile heat ingie ndani.
Yes.
Pindua pande hii, pindua pande hii mpaka ili ive ndani. Hata ukikata hivi huwezi pata damu. Yeah.
So wakati unachoma nyama choma, you don't put salt. Is it advisable?
So unaweza weka, lakini unaweza bado iko na maji mingi.
Na iko na maji mingi.
Kwa hivyo ikielekea kuwa na maji kidogo ndio unaweza weka ile ingie ndani sana.
Oh, ndio unaweza weka salt. Ina by the way uko na experience. You can unaweza fanya vitu mingi sana.
Yeah.
Nimeona hivyo uko na a lot of things because wewe you can do all, na kuna mwenye specifically ako kama ni pilau ni pilau, kama ni samaki ni samaki, but for you experience ni mzuri.
Ni kwa ni pilau ni yeah. Ah, mimi hufanya hivi. Yeah, ni mingi.
Nimeona nikikaanisha na wewe itaenda mbali.
Utaenda pale na hata mzee atasikia mzuri.
Okay, kitu ingine na nyama choma ni speed.
Yeah.
Inakuwa kama ni kupima, bado unaongeza speed yako like speed.
Speed yangu unajua kama nyama choma sasa umengojea. Inastahili amalize kama 40 minutes.
Hey.
Kama ijakuwa ni sasa ikibakia kama dakika 5 na inafaa kule.
Aha.
Inabidi sasa waiter anajaribu kupanga vitu kwa meza at least au anakijua ile nyama yake iko ready.
Aha. Yes.
Akisikia tu ile harufu yake inasikia ni kama iko chonjo.
So kama unajua sasa for example tuseme msichana ama a mother or anybody else ameincludiwa kwa hiyo group ya wazee, usiende kuslay na usianze na box.
Yeah.
Uanze na ile sasa steak, unaita steak.
Steak, yeah.
Yes, bones ni za baadaye. Hiyo ni kitu moja nimejifunza nayo.
Boss na baadaye hiyo juu labda mwingine ako na njaa, Wewe unasema unapenda mfupa. Utabaki na mfupa moja, wengine washamaliza nyama.
Huku tu ni kuku. So mimi hata afadhali nikule sasa hiyo nyama, hata nisikule ugali.
Wachana hata bones hata ikibaki hapo, hiyo tutang'ang'ana sisi wote.
Exactly. So bones ni za baadaye. Ukuwe na speed. Hapo unafunzwa kuwa na speed.
Speed.
Umesikia kilo moja ni ya kuongea tu, uko aje, umekuwa aje, familia iko aje, hiyo ya kutest.
Ile kuongea tu namna gani? Sikia kama tunaweza kata ingine tena.
Okay, I love this. So hata mimi naona kuna venye sasa wamama tunaachwa nyuma, itabidi sasa tunajiunganisha na nyinyi ndio tunakula hii nyama.
Yeah.
So what is nini una finding ikiwa interesting wakati sasa mna kwa sasa nyinyi wazee hivi sasa?
Tukiwa wazee.
That ka moment tu.
Hii nyama ninataka ukiona nyama inachomwa pahali, unakumbuka tu penye mnakuanga. Sasa ukiona tu nyama penye nyama inanukia unasema wacha nikae pale.
Oh.
Wacha nipigie wale wenzangu simu ndio wakuje watakula.
I know. Na Frank unaonekana unafanyaga hizi vitu sana. Karibu Frank achukue simu sasa apigie beshte yake.
Yeah.
Na tuko kwa show.
Unasikia mpaka unamuuliza unasikia hiyo nyama inanukia penye yako.
Yes.
Lakini ni simu. Yeah.
Okay. That's very interesting.
Sasa hii nyama watu wanapendaga sana. Kama choma hii kama hii yetu customer akitoka pale amchinjia hata kidogo hivi ana taste.
Anacheka.
Unasikia hiyo yeye anasema tu nyama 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 nyama. Kiingia hivyo anaona kama hiyo plate moja haimtoshi. Anasema sasa unikatie ka nyama kilo moja.
Yes. The good thing about Batis ni venye unatengeneza traditional, iwe mokimo, iwe samaki. Unaziona hapa. Hii ni ile ugali ya uji.
Unaona hapo ile ugali ile ugali.
And it is very sweet by the way. Kwanza hii ukikula na mrenda.
Sana inateremka mzuri sana.
Okay. And then sasa bado still wanakuangalia hii side ingine kuna nyama choma.
Yeah.
So umeona kuna side ya nyama choma, kuna side ya pia food ingine ya kawaida, kuna place sasa wanasavia food yao. That is the best thing about Mosmos Batis.
Batis.
Yes. Hiyo jina nimeshika vizuri.
Hiyo ni vizuri. Sasa hiyo jina hata mtu akikuuliza unaongea yenyewe.
Yes.
Kuna hoteli nyingine hapo Mosmos Batis.
Yes.
Unakuta mzuri na nimeonja chakula yao mwenyewe. Ukikuja kesho unapata the same same taste, same same food.
Yes.
Kwa hivyo hatuna wale, bado tunapenda customer wetu.
Aha. Unajua watu wa Mwangaza wanakupenda sana watazamaji. Kama wanaweza kuita tena ukuje uprepare nyama choma, that shows that wanakupenda sana.
Wananipenda sana. Yeah.
So ninaona kuna watu wengine pale kwa TV, nasikia tu wakiniongelesha wananiambia si tubadilishie tu kadogo.
Tunaweza wakatia kidogo, tunaonyesha tu kidogo ndio at least.
Kidogo tu. At least. Nini ina make ikuwe so unique kwa kutengeneza hii nyama choma?
Ndio maana ndio tunasema unaona kama Mosmos. Vitu yote unaona kama unaweza ingia uone hii iko live.
Yes. Yes.
Si ile imejifichwa kwa jikoni ama imewekwa kwa oven. Yetu ni open.
Hapa wanatuonyesha everything how it is.
Unaangalia ile kama hutaki choma, kuna chakula pale, unaangalia unataka gani. Ukitaka kuorder ile ingine iko pale pia live live. Yeah. Kwa hivyo tuna Mosmos Batis ni vizuri sana ukiingia unapata chakula yetu iko sawa, unaiona penye unaingia na unachagua chenye unakula.
Yes. And that is it.
Yeah.
Hey, I'm loving this place. Sasa hii imekuwa kama home. Siko ama si uko welcome tena. Unajua sasa imekuwa kama sisi sasa kama mimi na mtazamaji tunaona kama hii imekuwa home. Like home, unajua home ni a place that place huwezi taka kupata, yani huwezi taka.
Hii hata nyumbani unajua hata Mosmos bado inaonyesha tu ukiwa nyumbani kitu ikiiva unakaa pole pole, uko pole pole tu hata kama inaiva pole pole.
So they are welcome. Hata mtazamaji uko welcome.
Yeah.
Kuja hapa Mosmos Batis.
Mosmos, yeah.
Yes. Na asitafute jina Mosmos.
Utakaa
By the way, Mosmos ni yake.
yeah.
Mosmos ni yake because mtu ataangalia ashinde anatafuta Mosmos. Yes, kuna Batis.
Batis. Yeah.
But Mosmos iko wapi? So it's like venye sasa wewe ni Francis.
Yeah. Yeah.
Tunakuita Frank.
Frank.
Oh yeah, so hawa wanaipea Mosmos Batis, but then the real name is Batis.
Moto Mos Batis. Yeah.
Okay, mtazamaji, hapa tunaendelea tu kuchoma nyama choma tukitaka kujua mengi. Saizi tuna deal na wanaume, nini huwa wanaenda kuongea huko wakati wanakula nyama choma pamoja. What do they discuss and all that? So mtazamaji, tukiendelea kujua more about that, naona kwanza tuchukue mapumziko kidogo, lakini tunarejea. Tuko hapa Mosmos Batis, tunatengeneza tu nyama choma yetu.
Mosmos Batis.
Mosmos tu. Tunarejea mtazamaji, usiondoke.
Asante.
Welcome back mtazamaji wa runinga ya Mwangaza. Unaenda kukula nyama choma wapi? Ni hapa tu Mosmos Batis.
Mosmos Batis.
Tunaendelea tu kuchoma nyama yetu. Welcome back. Hii kipindi iko sponsored na Jewel Professional College na watu wanaitwa Batis Restaurant.
Restaurant.
This is the place to be, na tunaendelea tu kuongea tu stories zenye wanaume mnaenda pale kuongea, hata mavijana by the way.
Yenyewe. Hapo
So watu wenye hawajaoa wanaenda kuongea about futa.
mambo ya mpira.
Mpira sasa. What's trending? Unasikia hiyo story? Ulisikia venye kulienda?
Ulisikia venye kulienda?
I know.
Oh, si Liverpool walichapwa, oh, Arsenal sijui. Yeah.
Lakini Arsenal wanajaribu sana. Hata kama sijui more about mpira, Arsenal wamejaribu sana.
Wanajaribu wenyewe. Sasa wako juu.
Camera person wangu anasikia kuniunda.
Ni wa Liverpool ama ni wa Liverpool?
Sasa hivi naona ni Arsenal. Lakini watu wenye wanachapangwa sana ni Man U.
Ni Man U.
Man U wanachapangwa sana.
Ni walala kwa darasa.
Sijui ni kwa nini. Hadi unapata mtu 6. Goal 6, imagine.
Goli sita imepita.
Imagine. So hizo ndio stories zenye vijana wataongea.
Yeah, wanaongea ni hizo zao.
Wao hizo ndio wataongea. So that is it. That is it.
Ndio vijana hawezi fikiria mambo ya biashara nini, lakini wazee leo wafikirie business.
Au utagrow juu hata juu ya watoi by the way, hiyo ni kitu moja.
Yeah. Yeah.
Na kuna wazee wanakuanga na a group, they form a group and ni kama the same as women, they have hiyo chama yao and wanatoanga pesa.
A group. Yeah.
Kuna wenye wanatoa 6,000 and I find it as a good thing by the way. Na wataenda pale, watakula ile nyama but wakiongea things, vitu zenye zinawa help kwa future, that is it.
Yeah.
Yes. So unajuanga aje nyama choma imeiva? That is the question.
No, najua kama
Because unajua machef wananiambianga huwa hawaonji.
unaona kama hii unaweza kata hivi. So unaona kama hiyo haina damu.
Haina damu. So that is okay.
Iko brown. Yeah. Inamaanisha imeiva.
Na maisha inaendelea tu hivyo. So sisi tunaendelea tu kudiscuss hapa about men. So what else do you do hapo wakati mnaongea vitu kama hizo?
Tukiongea mambo yetu ya kama biashara, labda umefungua ingine na labda umefungua biashara haiendi mzuri, saa zingine hiyo imeshika sana, inafaa tufungue ingine, unaona vitu kama hizo.
Mtazamaji anashindwa kwa nini sionji. Acha nikuonjee mtazamaji.
Lazima tuwe na in future. Tunafikiria mbele. How's the taste?
So good. And the good thing, kama hiyo tu carrot, hiyo tu vitunguu, hiyo ndimu, the garlic and the ginger, unaifeel.
Yeah. Now feel. Yeah. Unataka taste ka flavor ingine hapo.
Ninaifeel by the way, hadi kitunguu yenyewe.
Hiyo ni natural. Hiyo sio.
Hiyo ni natural by the way. Hakuna kutumia kitu kingine. Na ujue chef ananiambia bado nyama yetu itaendelea tu kuiva. So I'm imagining kama saizi na feel hivyo, what about sasa ikiiva zaidi?
Inaendelea tu pole pole.
Okay. So that is the secret of using hizo vitunguu and all that.
Vitunguu ya.
So hiyo uli intro kumarinate. Hiyo ya kwanza yenye ulifanya kwa ile.
Hii ni karibu ya marination.
So hiyo uliweka like for how many minutes? Like for how many minutes did you?
About 10 to 15 minutes.
10 to 15 minutes.
Yeah.
So why do you marinate for 10 minutes? Ndio hizo spices zingie.
Ndio ingie ndani, at least ukionja hata unasikia iko chonjo.
Oh, unasikia iko fine. Okay. So hata ukiwa pale home kuna watu Mungu tu amewabariki wako na homes zao and pale kwa sijui kaa backyard tu na hapo tu nyuma mtu anaweza weka, what do you call this now,
Yeah. Yeah. Hapo kwa hiyo kachoma zone.
this hii kitu yenye sasa ya kuchoma nyama tunaita aje hiyo?
Ile kachoma zone. Hiyo ile ya choma zone na ile imewekwa mzuri permanent.
Aha. Oh, so hata wanaweza come baada ya hata kwenda nje waende tu home and wana prepare tu wakiongea story.
Yeah. Ndio story yao.
I find it interesting. So what is like hata maybe kuna kitu mna watchingi like mkikula hii nyama tuseme sasa tu assume sasa tumeenda home. What do you guys do? Leo tunataka kujua yote.
Unajua enyewe.
Leo lazima tujue yote.
Unajua tukienda nyumbani saa zingine ukipata, unajua ukipata kama family wameweka movie, yao family wamependa ma movie.
Aha.
So lazima pia wa enjoy. Na ukipata kama Wamerelax tu, unaweza weka mpira ama uweke vipindi. Yeah. So wala mnaweza piga hata story na family.
Yes.
Yeah.
So Franco, unapenda ball by the way? You don't seem to be a big fan.
Siku hizi nilikuwa napenda kitambo. Lakini siku hizi si sana. Mimi hupenda kazi sana kuliko mpira. Yeah.
So mostly hata kama ni kitambo, ulikuwa una support timu gani? Sasa nijue kama wewe ni watu wa kuchapwa.
Arsenal. Mimi ni wa Arsenal.
Ama nijue nimesema Arsenal wana lead.
Ah, no. Ni Arsenal damu.
Yeah, okay, Frank. So with the time mtu anaenda tu akiacha ball.
Unaweza wacha pole pole tu kama labda umenyoroshwa. Si sasa unaona unakasirika, unaona lakini hakuna venye unaweza fanya.
By the way, hiyo ni kitu inakuanga na these young people sasa.
Yeah.
Unapata mtu ana scream because ya kushindwa, so you are like, hey man, si utulie tu haki.
Tulia tu, hiyo ni ile kitu.
Tulia tu.
You see wewe ndio ulikuwa unacheza. Ni timu yako.
Then they are like, yani huoni hiyo ball. Yani si unge nini tu, like I'm like, sasa siko tu huku na wao wako tu nchi zingine.
Yeah. Wako nchi zingine.
As in, imewaingia sana.
Unakuta mpaka wengine wanapigana juu ya hiyo kitu kidogo.
And by the inaenda extent hadi watu sasa kuna mtu atajirusha akufe tu because and mostly hii inakaa maybe nilibet na wewe 100K.
Yeah. Akupe tu bure.
Ukasema Man U watashinda but wakapigwa about sita.
Shida.
So that is it.
Itaenda shida. Ndio hiyo pesa nikitoa ni kama ninatoa.
My God. So sisi hatuko against the ball by the way, but ni ile tu ubalance nini zako.
Yeah. Yeah.
Isikuingie tu sana.
Usigie sana.
Ile hadi you are like, we, kama Frank aliacha ball, hata wewe unaweza acha.
Unaweza wacha. Uangalie kazi mbele.
So that is it. So tuseme kuna mtu anataka kuoda nyama choma. Kuoda nyama choma. Do you do that?
Yeah.
Uh-huh.
Yeah, kuoda nyama choma. Kuna nyama choma. Napiga tu simu namba yetu kawaida 0748 41 95 50. Hiyo ukipiga utanipata mimi mwenyewe na tutaongea mzuri sana mpaka pale penye uko. Tutakufikia.
So tuseme for example niko Roysambu na hapa ni Tao.
Yeah.
So hiyo pesa ya tuseme kama yes nimenunua hii nyama na sasa kuna hiyo transportation cost ni mimi nitalipa. Sasa mimi mwenye nanunua sasa.
Sasa inalingana ni umechukua kiasi gani.
Ah.
Yeah. Ukichukua kidogo itabidi sasa ujigharamie, lakini ukichukua at least a bit yeah, hiyo napeleka haraka haraka.
Big sasa. Ile sasa ya wanaume sasa ile.
Yeah.
Okay, that's good. So mtazamaji, I don't know what you're waiting for. Nimeonja hiyo nyama na bado inaendelea tu kupikwa mtazamaji, ukitime ile time yenye sasa nilionja hii nyama bado inaendelea tu kuiva. It is going to be very sweet na imeanza kuwa brown.
Unaona kama hiyo kilo moja imekuwa brown iko sawa. Yeah. Hata ukionja itakuwa ni taste nzuri sana.
Yes. Hiyo ilikuwa ya story ya kwanza. Sasa tunaenda ya story ya pili. Leo nimeingia kwa ile timu ya wanaume.
Yeah.
Sitambui leo. Okay.
Wanaume unajua wako na mambo mingi.
Yes.
Wengine wanaweza ongea mambo yenye familia, labda wengine waelewani, labda akitoka kwa nyumba, ukirudi kwa nyumba late, oh, mambo ni mingi. Yeye anafikiri ametoka kukunywa, labda si kukunywa.
Okay.
Walikuwa as a group wanapiga story venye wanastahili na
And there bado mna try how to build hata homes kama marriages.
yeah. Yeah, kama
Kama pengine ameamua, ah, mimi huyo mtu tuna divorce.
yeah.
So hapo mnamuongelesha, ana calm down.
Unamuongelesha at least they understand.
Okay, that's
Hizi ni maneno inakuanga kwa lazima binadamu apitie mambo kama haya.
not true. We are all humans and we make mistakes. And watu hukasirika by the way.
Watu ukasirika.
Na mtu akiwa amekasirika, sijui kama ushai notice, hiyo ndio time yenye you make mistake ile kubwa sana. So I always tell people, wakati umekasirika sana, usiwahi make a decision. Na wakati umefurahia sana, usiwahi make a decision.
Yeah.
That is it.
Pia hasira pia ni hasara.
You balance. Ukiwa umefurahia sana, usi make decision haraka, na ukiwa umekasirika, usi make decision very fast, 'cause lazima ukae chini uone kama hii decision na make, is it good, it is, itanisaidia. Kuna venye tu itakuwa na challenges zake tu.
Zake tu ya.
Alright, so hapa ni Batis Restaurants. Na Batis, oh, Mosmos, Mosmos Batis, na tunatengeneza nyama choma.
Batis. Mosmos Batis. Sorry.
So tumebakisha nini ingine?
Hii sasa ikishaiva hivyo, tunachukua ka foil tunairap. Ndio tena hata ule customer akingojea Lakini tushaiwrap juu imeiva.
Oh, unaira?
So tunangojea labda sasa tumane.
Hii foil inakuanga na mambo mingi sana.
Inakuwa na mambo mingi sana.
Nimenotice hivyo kwa kitchen.
Hii inaleta chakula ikuwe hot, inakuwa mzuri.
So unaiwrap tu.
Beautiful.
Okay. So ukiwrap hivyo kuna wenye wataingiza kwa hii makaa sasa ndani.
Sasa ukisha wrap hivi utawekelea tu hapa juu ya hii makaa, inaendelea kuwa moto.
Oh, so that's what you do. Hapo tu. So either way inaweza tu fanya.
Yeah.
So hapo ni kuimake isikuwe baridi.
Isikuwe baridi.
Huh?
Akiitisha saa hiyo atapata ikiwa hot.
Ikiwa hot.
Yeah.
So na mwenye zako mbali sitakuwa baridi.
Mwenye ako mbali tutaifunga vizuri. The same same foil. Ikiwa moto hivyo itafika mbali.
Okay.
Yeah.
Alright. So mtazamaji, tukiendelea tu kupika nyama yetu sasa ndio tumalizie. It is very good for us to say thank you so much kwa support. Thank you so much for always mnapigia Frank, hata wageni wote wenye huwa tunaleta kwenye Upishi Bora.
Yeah.
Hamjai niangusha mtazamaji. Thank you so much.
Hiyo ni kweli.
I'm so much humbled. And ninawapenda sana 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 na huwa ninawamiss sana by the way. Naulizanga Thursday itafika lini ndio tuonane, ndio tuzungumze na wao.
Itafika lini? Yenyewe.
Yes, nawapenda sana mtazamaji and we appreciate. Na kama unataka maybe advert yako ichezwe, iwe ni unga, iwe ni mafuta, you can always, unaweza kutupigia simu, kuna namba yenye iko hapo, you can sponsor this show na tuta appreciate sana na tuta make sure hiyo mafuta yako, hiyo unga yako inaenda tu haraka haraka.
Inaenda
Kama unaona sema kama watu hao Mosmos Batis waitishe maoda ya unga, unaona itakuwa sawa.
maoda ya unga sana sana.
Itakuwa sawa.
Tafuta unga mingi.
Okay.
Ugali inaenda sana.
By the way, hapa signature dish ni ugali.
Ugali.
Ugali na mrenda.
Ugali na mrenda na kachumbari.
By the way, their mrenda is very nice.
Yeah.
Mrenda and managu and cabbage.
Managu. Iwe ni kunde.
Kunde, by the way. By the way, watu they find it difficult kukula kunde 'cause wanasema ni ngumu.
Oh, inalingana sisi wenyewe tunaipika mzuri. Kuna style yetu. Tunaipika hata ukionja hivi unasikia yenyewe ni soft.
We always tell mtazamaji wetu ya kwamba any food unataka tupike, make sure pale kwa YouTube. So unaona pale kwa YouTube tumefinya hiyo kwa comment, uende hapo you comment ile food yenye unataka tupike, na maybe yule chef mwenye alikufurahisha zaidi hata. By the way, tunaweza mleta back kama watu wameitisha sana Frank.
Yeah.
Frank amekuja sana, so wanapenda wewe sana. Wanapenda wewe ukiwapikia sana. I guess ni venye unatumia kienyeji.
Tu yani ni kienyeji, watu wapendi hizi mambo ya watu wengi wana
Hapo unajua saa hizi magonjwa ni mengi.
magonjwa imekuwa mengi.
So we need ile food yenye inatupea nguvu.
Inatupea nguvu.
Vitu kama ngwashe, nduma, but people.
Nduma, mahindi boil, na vitu kama hizo.
Yes.
Kama mboga ni hizi za kienyeji, ugali ya brown.
Sasa kama Frank, wewe ukikula pale, sitaki kusema product, kitu tu nyepesi, Frank anaoganga hii ugali ya uji ya brown na anaoga mrenda.
Hii ya brown hii. Aha. Hii niko sawa sana. Naweza kaa mpaka na
Wewe unashinda huyu mzee ni nini hatetemeki?
mbona na mbona sikii njaa?
Frank ako tu sawa. So mtazamaji, I guess sasa we should be wrapping now. Kitu kama hiyo. So tumebakisha tu hiyo ichomeke tu kidogo kidogo.
Itakuwa sawa.
Itakuwa tu sawa. So mtazamaji wa runinga ya Mwangaza, leo tunachoma nyama choma hapa Mosmos Batis, tukidiscuss what you men mnaenda kudiscuss nini huko nje. Leo tumeambiwa mambo mengi, lakini tumesikia si venye tulikuwa tunafikiria. Tumeambiwa mnaenda kudiscuss vitu zenye zinajenga familia, vitu za kuendelea, vitu kama business and all that, vitu tu mzuri na mawaidha tu mzuri. So mtazamaji, tupatane ile side nyingine sasa ya kuonja. It is the moment.
Yeah.
And mtazamaji wa Mwangaza TV, this is the moment. Ninakwambiaga hapa ndipo tunangojeaga, mimi na wewe tulikuwa tunangojea hii kitu sana. By the way, we salute all the chefs.
Wanatengeneza food mzuri, wana take that time kutengeneza. We salute you so much. On behalf of them, we salute you. And tutakuwa tunatengeneza nyama choma yetu. Kwanza unaifanya ni unaimarinate ile tu carrots tu hapo, kitunguu ile red onion, garlic, ginger na lemon na maji tu kidogo.
Marinate, garlic, ginger, lemon, maji kidogo na salt.
Then so unaimarinate for 10 minutes, ndio hizo sasa hiyo ndio spices yetu ya kienyeji inaingia ndani ya nyama. Then after that tunaitandaza tu kwa moto vizuri sana, si ndio? That is it. And sasa ni time ya kuonja food, na huwa tunasema ya kwamba si mimi tu huwa naonja, we do it with the chef.
Yeah.
Hapa nataka tutumie kiwango venye wanaume mnaenda pale mna yes, venye wanaume wanaenda pale wana Leo tumekuwa na discussion moto, by the way, about what you men do there.
Okay, kienyeji.
Mnaenda pale mnapigiana simu, mnaenda mnakula nyama choma, and it is a good thing that you do. And thank you so much kwa sababu ya kutusupport, mtazamaji. Sasa tu no more talking, no more talking.
Sawa, karibu.
So tunaweza anza na ugali yetu. So hii tuko na blender hapo.
Kuna mrenda na kachumbari. Unajua kufinya ugali?
Nilikwambia hii kitu najua.
Ah.
I hope I'm doing it right. Doing it right.
Iko sawa.
Alright.
Unasikia hiyo taste?
Oh.
Huyu kula hapa unasikia unataka tu kurudi kila siku.
True.
Sasa uende upotee tena useme
Hapa hapo kachumbari yenu inakuwa sweet. By the way, inakuwa tamu sana.
yeah.
Kuna ya pilipili, kuna yenye haina. So nyinyi wote mna, yaani huko tu ni mambo yote. So mtazamaji, acha tusiendelee kukula sana. Tuwekee kikomo tu hapo, mtazamaji. Thank you so much for watching us. But ni vibaya sana nikisema goodbye kabla chef hajapeana parting shot. Tunaweza zungumza na mtazamaji.
Asanteni sana. Tunakaribisha customer wote. Hata wewe ukiwa town, ukitembea town, kuje upitie hapo Latema Road, ukiwa Odeon Cinema, kuja mpaka Embassy Cinema, utaona the building next, utaona Mosmos Batis Restaurant. Ingia ndani, feel at home, pata chakula, ile chakula aina unataka. Tumekukaribisha sana, tutakuserve na kama unataka order upelekewe, ama unataka function yoyote ukiwa nayo ni 0748 41 95 50. Karibuni sana.
Na hapa wanatengeneza kila kitu, iwe nyama choma, iwe chapo, iwe mokimo, iwe samaki, name it.
Yeah.
All of it, mtazamaji, sijui umekuwa ukikula wapi. Sasa una change kutoka leo, unaanza kukula Mosmos Batis.
Mosmos Batis.
Asante sana mtazamaji, hapa tuko tunaelekea kikomo. Ninawapenda sana na huwa ninawamiss sana, naulizanga Thursday itafika lini. So thank you so much. My name is Maureen Wanjiru. Asanteni sana. Make sure that umeenda pale YouTube yetu, you subscribe to our YouTube channel, you like, you comment and you share. Tunawapenda sana. May God bless you and take care.
Bless. Thank you.